Bana, katika update mbalimbali zinazopatikana katika channel yetu moja kwa moja online.
Oh yeah.
Bana, ni moja kati update ambazo tumezipata katika vyanzo vyetu vya habari ni kuhusu tangazo lililotolewa, nadhani ni ufafanuzi uliotolewa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, ambaye ametoa ufafanuzi wa kwamba wasafiri wote kutoka nje ya nchi watakaokuwa wanaingia ndani ya nchi yetu Tanzania watawekwa karantini katika hosteli za UDSM ambazo zinafahamika kwa jina la Magufuli Hostel.
Oh yeah. Oh yeah.
Hiyo imetokea ni baada ya kutoa ufafanuzi kwamba
Oh yeah.
wasafiri waliokuwa wakija walikuwa wanawekwa mahotelini, lakini tatizo limetokea mkoani Iringa kwamba wale wote waliokuwa wakiwekwa karantini hotelini waliweza kutoroka, baadhi ya wasafiri waliweza kutoroka.
Oh yeah. Oh yeah.
Sasa hiyo imeleta ukakasi kidogo na ikasababisha waziri moja kwa moja kuona kutafuta sehemu ambayo itawaweka pamoja wasafiri wote na pia itakuwa na ulinzi masaa 24.
Oh yeah.
Lakini hilo swala likaja moja kwa moja kwamba hosteli za UDSM zitatumika na ulinzi utakuwepo masaa 24, na RC Makonda amepewa jukumu la kusimamia ulinzi na usalama wa watu wote watakaowekwa katika karantini, na hiyo hapo imeshatangazwa moja kwa moja na waziri wa habari, kumradhi, waziri wa afya, na pia waziri wa afya kutoka Zanzibar ameweza kutangaza maambukizi mapya ya wagonjwa wa corona kutoka Zanzibar ambao ni wawili, na nadhani wako karantini mpaka saizi wanafanyiwa uchunguzi. Na pia update nyingine zitakazokuwa zinaendelea tunadhani tutakupa taarifa katika kituo chetu hapa hapa cha habari.
Oh yeah.
Na pia tunaendelea kutoa elimu mbalimbali ili kuweza kujikinga na corona.
Oh yeah.
Jitahidi unapotoka nyumbani na unapoenda sehemu ambayo ni ya kigeni uwe na maski, au kama hauna jaribu kunawa mikono pale utakapokuta maji na utakapokuta tangazo lina kuruhusu kunawa mikono, na kuweka tahadhari mbalimbali ambazo zinafanya tunajikinga. Baadhi ya maeneo utakuta ameweka spiriti, jaribu kutumia ile spiriti kama utaona kunawa mikono ni vigumu. Kuna baadhi ya maeneo ameweka maji na sabuni. Naomba ufanye kitu kama hicho ili tuendelee kuunga serikali mkono kupunguza maambukizi mapya na kusambaa kwa huu ugonjwa. Bana, kama huja subscribe, hemu bonyeza alama ya subscribe na kengele pale mbele. Asante.
Ili kupata taarifa zetu, subscribe na bonyeza alama ya kikengele hapo pembeni. Asante.